Utakapotoka mahali hapa, Roho Mungu atakuja juu yako na utageuzwa. Ukigeuzwa kuna baraka unaanza kupokea. Ukigeuzwa kuna roho ambayo itashuka ndani yako. Yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yataanza kuwezekana. Samueli wa kwanza 10:6, Sauli akamwambia Samueli akamwambia Sauli, utakapopanda kile kilima utakutana na manabii na Roho Mungu atakuja juu yako, na akishuka juu yako utabadilishwa, na mambo matatu yatatokea. Mambo matatu haya yatatokea wakati umebadilishwa. Kuna mambo lazima yaanze kufanyika kwa maisha yako. Maana Sauli alipobadilishwa, maandiko yanasema kwamba akageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya!
Amen.
Na alipogeuzwa, maandiko yanasema kwamba wale punda ambao alikuwa anawatafuta akakutana na watu wakamwambia wamekwisha patikana. Haleluya!
Amen.
Siku ile utageuzwa, yale mambo umekuwa unatamani yafanyike kwa maisha yako yataanza kufanyika.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jambo la pili akaambiwa, utakapogeuzwa utakutana na watu wamebeba mikate na mwanambuzi, watakusalimia na watakupatia. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ukigeuzwa utaanza kuchukua baraka.
Amen.
Siku ile utageuzwa, utaanza kuona kuna watu wanakuja na watakubariki.
Amen.
Mifuko yako itaanza kuzaana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jambo la tatu akaambiwa, utakapoondoka kama kweli umebadilishwa utakuwa mfalme. Maana alisema si Mungu amenituma nikutie mafuta uwe mfalme, na yule roho akiingia kukugeuza utaanza kuheshimika. Yale majina alikuwa amekuita kwa sababu ya changamoto za maisha itabadilika. Wengine wamebandikwa majina wanaitwa maskini, wengine wamebandikwa majina wanaitwa ombaomba, lakini leo Mungu akugeuza, unakuwa na kugaluzwa.
Amen.
Mungu atakugaluza. Haleluya, haleluya. Samueli wa kwanza 16:13, Roho Mungu alipoingia ndani ya Daudi, Daudi akageuzwa. Haleluya, akageuzwa akawa mtu mwingine na akaenda kukutana na Goliathi. Ukigeuzwa utapigana na adui yako. Ukigeuzwa yule mchawi hatakuweza tena. Ukigeuzwa hautakuwa na kilio kwa ndoa. Watoto wako wataanza kuwa faida. Maana kuna watu waligeuzwa, badala waingia kwa baraka yao, wakageuzwa wakaingia kwa kuteseka. Wachawi walikugeuza wakaingia kwa mateso. Lakini leo nimetuma na Mungu nikwambia kwamba yuko Roho atakugeuza uingie kwa baraka zako. Utaanza kuhesabu baraka yako. Kama alikugeuza kimapepo, leo nakugeuza kiungu. Uingie kwa baraka yako. Uingie kwa baraka yako. Uingie kwa baraka yako. Waligeuza ndoto zako ukaanza kuota na mizimu na manyoka. Leo nakugeuza uanze kuota na malaika.